Wenzangu wananchi wa Tanzania, tunapaswa kufahamu afya ya udongo. Utaifahamuje? Tayari Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania imefanya tathmini na utafiti na taarifa tunazo. Kuna umuhimu wa kuelimishana katika matumizi sahihi ya mbolea. Kwa hiyo TARI inalifanya hili na tunasema karibuni sana katika ngazi ya halmashauri na mkoa kuhakikisha kwamba tunashirikiana ili wananchi watumie mbolea kuweza kuleta tija katika kilimo. La mwisho ambalo tunatamani, tunasema jamani, mbolea haiharibu udongo. Mbolea haiharibu nini? Udongo. Itafanya vizuri na italeta tija endapo tutajua afya ya udongo na kuweza kutumia mbolea kwa usahihi. Na mbolea hizi ni zote, mbolea za viwandani, pia mbolea za asili. Natoa mfano mbolea za asili. Mbolea za asili, samadi, ukitumia nyingi sana, kama ni muhindi utarefuka tu na wala hautatoa muhindi. Kwa hiyo hapo umeitumia vibaya, kwa sababu kwenye udongo, afya ya udongo iko vizuri, alafu unaendelea kuongeza samadi. Kwa hiyo mbolea zote zitumike kwa usahihi. Mheshimiwa Waziri mgeni rasmi, hii ni salamu fupi ya Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania ambayo iko ndani ya wizara yako. Asante sana.
Selous TV, tupo pamoja.